Jina langu ya kuondokewa na baba yetu Askofu Mstaafu Joseph Jali. Alikuwa ni baba wa upendo, wa huruma, baba wa maombi. Kipekee wanadayosisi tunasikitika sana kwa sababu hili ni jambo kubwa lilitupata wote. Lakini sifa kubwa ya baba, alikuwa ni mtu wa upendo, mtu wa maombi, mtu wa ibada, mtu wa watu wote. Yaani hata unapotembea sasa hivi katika kupishana na kwa kweli tunasikitika na tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kumweka mahali pema peponi kule alikomwandalia yeye. Kibinadamu tutasikitika, lakini Mungu hapa duniani amempangia kila mtu siku yake ya kuishi. Baba yetu ameishi, ametembea, amefanya kazi kwingi, lakini hatimaye na ameugua, lakini hatimaye Mungu ameona apumzike sasa, asiendelee kupata mateso, asiendelee kupata kwa amani. Tunaendelea kumwombea pia baba askofu wetu Dr. Mbilu, Mungu amshike kwa mkono wake katika kipindi hiki ili akaweze kuitimiza ratiba nzima iliyopangwa tangu siku ya mwanzo hadi siku ya mwisho ya Jumatano tarehe 21 atakapomlaza mzee wetu, atakapokuwa amepumzika mahali pake. Mungu wa mbinguni amtunze. Tunawapa pole wanadayosisi wote, wachungaji Mungu ameweka kwayo. Mungu awabariki wote, awape faraja na tulizo la moyo. Nashukuru.
Mimi naitwa John Mdoe, ni mwenyekiti wa kwaya ya Uinjilisti Cathedral Lushoto. Namkumbuka Baba Askofu Jali kwa mengi ya Mungu katika nyanja zote, lakini pia ninamkumbuka hata kwa ajili ya huduma za kawaida za kuliendeleza kanisa. Nakumbuka kwenye harambee hizi ambazo zimefanyika, naikumbuka harambee ile ya Kwemashai kwa ajili ya kujenga kanisa lile la Kwemashai. Ni kwamba lakini amepigana mpaka hata ile kanisa likaweza kujengwa, na sasa hivi huduma inaendelea, waumini wanaongezeka, na kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Amekuwa ni kioo kizuri katika hata kupata njia za kuweza kulihubiri neno la Mungu hata katika mazingira magumu. Ametutia katika kuliendeleza na kuliinua kanisa.
Mimi kwa jina naitwa Petronila Zabdieli Mrema, ni msharika wa Lushoto Cathedral kwa miaka mingi. Tumeupokea huu msiba wa baba yetu Mzee Joseph Jali kwa masikitiko makubwa sana. Baba alikuwa ni mtu wa upendo, alikuwa ni mtu wa ushirikiano kwa kila mtu, alikuwa bagui dini wala kabila. Alikuwa na ushauri wa hali ya juu ambao hatutakao tuusahau maishani mwetu. Tumempoteza kiongozi, tumempoteza kiungo ambacho kwa namna ya pekee sidhani kama tunaweza kupata, labda Mungu atushie neema ya pekee ambaye anaweza akatuongoza kama yeye alivyokuwa anaongoza.
Kwa ukweli tumepoteza mtu ambaye ni kiungo kikubwa mno. Tunamshukuru Mungu kwa yote na tunawapa wanadayosisi wote pole kwa yote ambayo yametokea, na hatuwezi kulirudisha nyuma. Ni Mungu amepanga maisha ya yule baba kutuondokea kwa wakati huu. Alifanya mengi sana kuliko tunavyoweza kufikiri, ila tunamwomba Mungu waliobaki waweze kuendeleza ili jukumu ambalo ni kuwavuta Wakristo wa kila dhehebu na kwa kila imani ya mtu. Mungu Baba atupe neema ya pekee. Ni mtu wa unyenyekevu, alinyenyekea kila jambo kwa namna ya pekee. Mungu tunaomba tulipokee kama lilivyo, na Wakristo washiriki kama Mungu alivyoweza kuwapa kila mmoja kibali cha kuweza kushiriki hili jambo. Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba utusaidie tulipokee kwa moyo, tuwe na ufadhili.